Mfalme Mzee Yusuf.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiye mwenye kutupa uhai sisi na nguvu ya kufanya kila kitu. Hatuna jeuri mbele yake. Tunafanya mengi yakiwa yana usimamizi kwake. Pili, ninashukuru serikali na uongozi wote wa serikali na viongozi wengine ambao wanahusika na mambo ya sanaa. Tatu, niwashukuru watu wote waliosupport show ya tarehe 7 Dar Live, ambayo ni show ilikuwa inahitaji sana kusukumwa, lakini kwa umoja ulioonekana sikutegemea kilichotokea. Nimefurahishwa sana na napenda kuwashukuru sana walio support, waandishi wa habari wote wa aina zote, kiasi kwamba leo nakuja kusema kwenu asanteni sana. Mwisho, kwa kuwashukuru, na washukuru wananchi, wanajamii, wapenzi wa mziki, wapenzi wa mziki wa modern taarab na wapenzi wa taarabu nzima, wote nawashukuru sana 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 sana, kwa sababu nimepata nguvu ambayo sikuitarajia. Nilijua itaanza taratibu, kumbe imeanza kwa kasi, kwa hali ya juu. Kwa hiyo ndio maana nimejipanga kuja kutoa shukrani kubwa hii na kuwaelezea tamko langu kwamba nimerudi mjini, sasa niko mjini. Nahitaji kuwa na management. Nilikuwa nahitaji kuwa na management ambayo itakuwa tofauti na ile tuliyokuwa nayo, kwa sababu nataka kuwa na group ya taarab kama nilivyokuwa nafanya. Sasa hivi tupo katika kusaini makaratasi. BASATA nashukuru barua wametujibu, sijaisoma bado, nitaisoma leo. Wameshatujibu. Natarajia kuitangaza management yangu muda si mrefu sana, kwa kuwa tumezoea sana kufanya show na taarabu. Uzuri wake au ubaya wake, lazima wanataka watu na wao kila muda fulani wawe wanapata taarabu. Na kwa mabadiliko yalivyo sasa hivi, zamani sisi tulikuwa tunauza CD zetu, DVD, unajua tu una uhakika mimi nikitengeneza albamu hii, nampigia simu Windi na albamu inaitwa Mpenzi Chocolate, shughuli imekwisha. Mimi naambiwa tu basi hela zako ziko tayari, njoo uchukue. Sasa hivi hakuna, mambo yamebadilika kidogo. Watu wanatazama CD lakini kwa namna nyingine, wana flash, wana mambo kama hayo. Sasa tunawezaje kufanya taarabu yetu iende kwenye wanapofanya wenzetu, wanaita digital platform. Ndo dunia iko huku sasa hivi. Tunakwendaje sawa sawa na wao, kasi waliokuwa nayo, uwezo waliokuwa nao? Nikasema lazima niwe na management ambayo itapanga mikakati kwa huu mziki wetu sasa, na sisi kwa mara ya kwanza taarabu ipokee tuzo za nje ya nchi hii, kufanya taarabu ambazo kila mtu atasema kweli nyinyi mmeamua kubadilisha zile style tulizozizoea ama kuongezea tamu zaidi, kwa sababu kwa mziki tu kama mziki hatuna shida, tunaweza kuimba saa yoyote hata ukiamshwa asubuhi, lakini kwenye video kuna baadhi, kuna maeneo tunafeli, hatufiki katika zile engo ambazo zinatakiwa zifike. Yote haya yanataka watu ambao wasomi, walojua hii kazi, wana uweledi wa kuendesha haya mambo. Sasa ndio maana nimeamua kutafuta management tangu jana mmesikia, tukasema tunatakiwa tu na graphic tuwe naye, manake naye huyo mtu, lakini bado tunatakiwa na watu wa ziada.
Ili Mzee Yusuph Media itimie, alafu ianze kazi zake. Lakini licha ya kuwa tuna mipango hiyo, lakini pia tunachotaka tusikae, nasema tusilale. Sisi tumezoea taarabu kuwafuata watu, kwa hiyo ndio maana nimekuwa nataka kumbi ambazo angalau zinaingiza watu 1000 kwenda mbele, kwa sababu kupiga kama tulivyozoea zamani, sisi tulikuwa tunapiga tu Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, sisi wiki nzima hivi, lakini tunapigia watu hata 300, sisi tusharizika. Sasa kwa muda huu hilo jambo mimi nimelikataa. Nasema tufanye kitu chetu kisiwe kidogo, na tunatoa kauli yetu mbiu inasema hatuna dogo. Hatutaki kuwa jambo lolote tulifanye kwa udogo, tufanye liwe kubwa. Kwa nini liwe kubwa? Kama tunakwenda Kinyerezi, tutafute sehemu ya Kinyerezi tuwapate wa Gongo la Mboto, wa wapi. Unajua kuna maeneo lazima kuwafikia watu. Tunataka kuwafikia watu, lakini tunatazama tunawafikia kwa staili ipi. Watu wanasema njoo bwana, pigeni Magomeni, sijui piga. Tunatizama sehemu ya kupiga ituletee matunda. Bila ya vitu hivi kufanyika kwa uzuri, manake tukipeleka sehemu show ikiwa kubwa, ikirushwa inaleta hela mara mbili yake. Kubwa ni mabadiliko ya mziki wetu katika digital platform, lazima tupambane nazo. Na nashukuru Mzee Yusuph Media ni muda mchache, ndio kwanza ina mwezi mmoja, lakini kabla haijafika mwezi mmoja tumejaribu, tumeweza kufikisha subscriber 10,000. Si wakubwa si wadogo, maana nasema si haba. Na ukitazama bendi nyingine za tarabu zina miaka mitatu subscriber 2000, elfu. Hivi vitu vyote nimevitazama na nimeviangalia, vinatakiwa kupata watu wenye uweledi na hivi vitu. Huu ndo mwanzo ambao nimeuleta kwenu kwa tamko langu kwamba nimerudi mjini, lakini sasa narudi kama mji unavyotaka. Maana nilisema mjini huku naweza nikaja vibaya nikarudi vibaya, lakini naweza nikaja vibaya akakuta watu wakaniweka nikaishi vizuri. Sasa sitaki kurudi mjini kwanza, nitaishi mjini kuendelea na kazi yangu ya modern taarab. Zaidi programu yangu ya kusafisha mji na tua ndogo ndogo za hapa za Dar es Salaam, alafu tunakuja Dodoma katika ukumbi wa Royal Village. Hii ni tua ambayo itaanza kukaa sawa na kuweka sawa mambo mengine haya, kwa sababu tunahitaji kuwa na watu ambao watatusupport, na pia tunahitaji watu ambao tutafanya nao kazi, na sisi wenyewe tunataka kufanya kazi. Bendi bado sijaijua jina lake, na imani kubwa hiyo mnayoitarajia itakuwa, kwa sababu makaratasi yakishakukaa vizuri nitawatajia jina la bendi ambayo nimekubali itumike na mimi, kwa sababu bado mfumo wangu unahitaji kuwa na group, na sisi tuingie katika competition ya digital platform, na sisi tufike pahali siku moja siku mbili tuwe na viewers milioni 1 mpaka 10 ikiwezekana. Biruki.
Tushasikia nyimbo yako, nyimbo za mke wako Leila mbili. Vipi kuhusu Hadija Amigo?
Yeah, ndo malengo hayo. Ndio maana ikishakuwa na bendi na wataka wale. Kuna mwimbaji ambaye nataka nimtoe wa kwanza, Asia Utamu, Hadija Yusuf, Amigo. Kwanza nimewaambia kuna vitu wanatakiwa kubadilika. Kama Hadija Yusuf la kwanza nimemwambia sitaki ufanye tarabu za harusi kwa sasa, tulia kwanza. Akasema ninazo nyingi, ngoja basi nimsukume sukume nimalize. Nataka Hadija, Asia Utamu, Amigo wawe watu wa kweli. Na kuna zaidi ya hao, kuna Miriam wangu unamsahau, kuna Fatuma Kasim, kuna Mtoto Pori, na kuna chipukizi wengine wanapiga simu kila siku wanataka kuimba. Kwa hiyo hawa wote ni kwamba wanatakiwa watengenezewe nyimbo, na ndio maana nimesema hata bendi ikiona mimi na nyimbo yangu imekaa kaa upande haina miguu sawa sawa, mimi nitaenda kumwekea miguu iende mbio.
Kuna ule utaratibu ulikuwa wa kuzindua album. Sasa tunakuja kwenye digital. Ile itakuwepo ya
Hii itakuwa kusubscribe sasa.
kila kitu kitakuwa huko.
Kila kitu kitakuwa vile vile, lakini kwa utaalamu wa huku.
Mimi naomba nimsaidie hilo swala. Kwenye swala zima la digital, tutafanya kama utaratibu uliopo, tutapatikana kwenye digital platform zote za duniani na kama utaratibu wa wanamuziki mwingine wanavyofanya.
Zaidi nadhani ni hayo, sina mengi sana ndugu zangu.